Ulimwengu unapoadhimisha siku ya watu walio na jinsia mbili, kaunti ya Migori iliandaa sherehe hizo huku washikadau wakitoa ushauri mbalimbali.
Intersex, haki kwa wote.
Waziri wa Elimu, Vijana na Jinsia wa kaunti ya Migori Rahabu Robi alisema watu hao wanakabiliwa na unyanyapaa na kufanya iwe vigumu kuishi na amani katika jamii.
Wakati tunasema kuna ile FGM, wakati tunapigana na triple threats, yani early pregnancy, early marriage na FGM na HIV. Tafadhali sana kwa upande huu katika jinsia hii isiyoeleweka kuna IGM. Pia tunasema si vizuri watu wa jinsia ile waweze kupitishiwa kwa mateso kama yale, ila tuwape nafasi zao za kuishi na nafasi zao za kimatibabu. Na tunasema kuzaliwa ama maumbile sio uchaguzi wa mtu yoyote, ila ni mambo ya Maulana mwenyewe. Na tunasema waliozaliwa hivyo basi wako kati yetu na wana haki zao kikatiba, wako na haki zao za kuishi. Na wakati wazazi mnapata watoto kama wale, pia msiwafinyilie kwa kuwaficha ndani ya nyumba ama kusema lazima huu mtoto auawe. Wapatiwe nafasi ya kuishi.
Katibu wa idara ya jinsia na vijana katika kaunti hiyo Profesa Rose Odhiambo alisema haki za kila mtu zinafaa kuheshimiwa na kutoa wito kwa wazazi kuwakubali watoto wao kama jinsi walivyo.
And what we are saying today is stop forcing these children to be what you want them to be after they have been born. Allow them to grow up and choose what they want to be. Intersex is a biological phenomenon that can never be avoided. There are those who are born that way. And the emphasis we are making today is that they have their rights to choose who they want to be, having the two genitalia. In other words, we are happy that we are creating this awareness. Most people believe that it is a curse.
Afisa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya, Elizabeth Agina, alisema watu hao hukabiliwa na changamoto za kupata vyeti kama zile za kuzaliwa na vitambulisho vya kitaifa.
National Commission on Human Rights, na tumekuwa tukiangazia sana mambo ya wale ambao wanadhulumiwa katika nchi yetu kama vile intersex persons. Kwa hivyo tumekuwa tukiangazia recognition kwa sababu wengine wanapatiwa kitambulisho inasema yeye ni mwanaume, lakini akienda kwa M-Pesa anakaa kama mwanamke. Kwa hivyo tunazingatia pia vile wanaweza kubadilisha hizi documents na pia kama serikali pia inaweza kuongeza intersex marker ili waweze kujitambulisha hivyo.
Joseph Kibagedi ambaye ni mmoja walio na jinsia mbili alishukuru serikali ya kaunti ya Migori kwa kujitolea kuwainua na kuunga mkono.
As an intersex person, mwanaunta, tunafurahia sana Migori County kutupatia hii nafasi kusherehekea siku ya leo. Waziri, asante sana kwa hii kazi mzuri umetufanyia leo. Sana sana daktari, governor, asante sana kwa kila kitu yenye umetufanyia siku ya leo. Na tunapoendelea na hii sherehe, iko kwako kwa sababu bila wewe hatungefanikisha hii sherehe yetu ya leo. Na sisi kama intersex persons, maombi yetu ni moja. Intersex genital mutilation ikija kuisha, ule mtoto atakuwa na haki ya kuishi.
Isaac Musyoka, Undugu TV.